Ndugu zangu Waswahili, tuwajue wanaopambana kuimiliki dunia kama mali yao. Ndio, kuna mataifa yani malengo yao ni kuitawala hii dunia, au kama sio kuitawala, kufanya biashara na dunia nzima kulingana na uwezo walionao. Sasa hawa ndio wanaopambana sasa, kwa lazima tuwajue, kwa sababu nimeshawaambia wazi, hawa watu wakimaliza kusuguana, wakimaliza haya magomvi yao, wanaiweka Afrika mezani, wanagawana, kwa sababu itakuwa sio mara ya kwanza, sio mara ya pili, ni vitu wanavifanya, na ishara kwamba hawa watu wanakwenda kukaa mezani kuigawana Afrika ziko wazi. Discussion zinaendelea vizuri tu, kwa vile kuna watu hawana upeo wa kuona na sisi tuna upeo wa kuona, tunaanza kutoa tahadhari, kwa sababu wakitukuta hatuelewani ndio inakuwa rahisi kutunyonya wanavyotaka. Kwa sababu kwa mfano nchi ya Tanzania ilivyo sasa hivi, unakamata kichwa cha nchi unauziwa nchi nzima. That's how it is. Mtu ataniambia nimpe ushahidi. Kamsikilize vizuri Ezekiel, pastor wa Mbeya, anakutajia idadi ya mapori wanayoyamiliki kama Moravian, watu wa Czechoslovakia wamepewa kibali na Ikulu. Yule mtu mbona ameshatupa kodi nchi inavyoendeshwa? Yaani wala mimi nimeshawaambia kizazi hichi chetu hakihitaji kusoma mavitabu mengi. Tunahitaji kujifunza kwa kuona na kusikia. Period. Ezekiel katupa wazi, tunamiliki mapori kadhaa na tumepewa kibali na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo inakupa picha, kumbe ukitaka kuimiliki Tanzania, kamata kichwa cha nchi kinakuuzia nchi nzima. Imagine hao wakubwa wanaoumizana huko juu wamemaliza kusuguana, wameelewana, wameanza kugawana Afrika. Tumedondokea kwa Mchina, tumedondokea kwa Mrusi, wanagawana tu. Na mimi nafanya kazi na wa China, wanakuambia wazi, Watanzania nyie sio wamiliki wa hii nchi, iko kikundi cha watu kinaimiliki hii nchi yenu. Kumbuka huyu ni Mchina ambaye anafanya kazi kama mimi, ametolewa China kwao, anakuja Tanzania kufanya kazi. Anaona ni namna gani Watanzania wanavyoteseka na rasilimali walizo nazo, anaona guys, hii nchi mbona sio yenu? Je, huyo Mchina ananidanganya? Tuwajue ndugu zangu hao ambao wamejimilikisha hii dunia kama mali yao, wakati shetani mkuu akipambana kukishikilia kile alichobaki nacho. Yeah, shetani mkubwa ni Marekani. Yeye hii dunia ndio ilikuwa ya kwake, ilikuwa kwa sababu anaendelea kuipoteza. Ndugu zangu, kwanza tuanze na taarifa ya Wachina kuijibu Marekani kuhusiana na vikwazo ambavyo Marekani imeiwekea IRAN. Unajua kwenye wanaita D-Day, kwenye ule mkwara wa Trump kuinyonga IRAN kiuchumi, Trump hajaitaja nchi yoyote. Tuelewane hapo. Trump hajaitaja nchi yoyote. Yeye ametoa mkwara wake akamaliza. Lakini dunia nzima yenye nchi zinazotambulika UN 193 ni nchi moja tu imemjibu Trump ikamwambia, wewe ulichokisema sisi hatukielewi, sisi maisha yetu tunaendesha tunavyojua sisi. Unajua maana yake ni nini? Huo ndio ukubwa. Ukubwa ni kuto kucompromise. Yaani ukubwa ni pale ambapo unavyotaka kulifanya jambo lako humsikilizi mtu. Yaani kitendo cha China kuja wazi na kumwambia Amerika, hey, unajiongelesha wewe. Yaani nataka nitumie zile lugha za mtaani alichokifanya China kwa Marekani kwamba wewe unajiongelesha, wewe kama nani tusifanye biashara na IRAN. Na kwa kifupi, mkwara wa Trump ulilenga China kwa sababu China ndo mshirika namba moja wa IRAN. Hata nyumbani kwake waziri wa hazina ambaye ndo anatakiwa asimamie alichosema bosi wake Rais Trump ameulizwa, je, mmeshaelewana na China kuhusiana na huo ujinga wenu? Msikilize hapo.
Does it include China? Because that's the primary economic partner of IRAN.
Again, many conversations are best to have in private, and we are confident that everyone wants the strait reopened and for energy prices to come back down. And Sarah, keep in mind that the Chinese get 50%, 5-0, of their energy from inside, from the Gulf. So it would do them a big service to get with the program.
Kaulizwa wazi, wa ujinga wenu mmewashirikisha wa China kwa sababu China ndiyo mshirika namba moja, mshirika muhimu kabisa wa IRAN.
Oh, tuna mazungumzo nyuma ya pazia, unajua China anachukua asilimia 50 ya mafuta, China anataka Hormuz ifunguliwe. Unaona? Swali ameuliza na Wamarekani wenyewe. Wa China wamejibu wazi, wakamwambia oya. Yaani hata kabla huyu hajaulizwa, wa China walikuwa washajibu wazi, oya. Trump anajiongelesha. Mimi natumia lugha ya mtaani. Kwa nini anajiongelesha? Kwanza, ndani ya China uwe nayo hii kichwani. Ni marufuku kulisikiliza taifa lolote pale duniani unavowinda kwa faida ya taifa la China. Sijui inaeleweka? Yaani wewe ni taasisi yoyote inayopambana kulijenga taifa la China, alafu eti Marekani akakuwekea kikwazo. Ziko njia nyingi za kupita hivyo vikwazo vya Marekani, kwa sababu vikwazo vya Marekani ni wanaita financial sanction, sio za vya kijeshi. Marekani hawezi kuitishia China kijeshi. Ni kwamba kama unafanya biashara labda na Iran, unatumia mfumo wa dola, hapo ndo Marekani anaweza akakuzuia. Sasa Wachina wana njia yao, Wachina wana mfumo wao, Wachina wako kwenye mifuko ya wa Marekani hata kidogo. Kwa hiyo let's say wewe ni kampuni unachukua mafuta Iran, unaleta nyumbani, unasafisha, unawauzia Wachina kwa bei ambayo inafanya bidhaa ndani ya China zinakuwa bei rahisi. Eti ukapandisha bei ya mafuta, alafu CCP wakakufuata kwambia kwa nini unapandisha bei ya mafuta? Oh, Marekani wameniwekea vikwazo. Marekani wamekuwekea vikwazo, vikwazo gani? Oh, nilinunua mafuta kutoka Iran nikatumia mfumo wao wa dola. Umetumia mfumo wao wa dola? Kwani sisi hatuna mfumo wetu? Yaani huna sababu ya kuto kufanya biashara na Iran wewe kama ni kampuni, taasisi ya Kichina. Kwa hiyo kwa maneno mafupi kabisa, China ameshaijibu Marekani. China ndio taifa pekee duniani lililoijibu Marekani wazi wazi. Breaking: China announces that does not recognize US sanctions against Iran and that China will not comply with the economic warfare campaign initiated by President Trump this week. Video ipo kama unataka kutafuta, sababu kuna wale wengine mnanifuata mnaniambia kama nadanganya. Kwa hiyo mambo kwa ushahidi, China ndio taifa pekee limemjibu Trump wazi kwamba wewe unajiongelesha na hizo stori zako za sijui D-Day. Hii sio dunia mmoja tena. You see? Na China anakuwaje na ujasiri wa kumjibu Trump? China ana silaha na yeye. Yaani kama kuna batani Marekani anaamini anaweza akaiminya kuiumiza China. China na batani kubwa zaidi. Watu waliofuatilia ile vita ya kodi kati ya Marekani na China ni akina nani walilia zaidi? Wengi mlitabiri kwamba China atalia zaidi kuliko Marekani. Marekani walikuwa wanalia wazi mtandaoni. Mzee, Walmart ziko empty. Rais akaanza kugombana na wafanyabiashara wakubwa kina Jeff Bezos bana. Product ilikuwa ni bei kadhaa, Jeff Bezos akaongeza kodi ya Trump na akaweka wazi ni kodi ya Trump. Kwa hiyo Amerika yuko katika nyakati zake za mwisho kuiachia hii dunia kama mmiliki pekee. Tuweke hivyo, wala nisiongeze maneno mengi. Kwa hiyo China kama amebutua kulikomboa taifa kwamba halitakiwi kumsikiliza Marekani kila anachokisema Marekani, ndivyo tunaweza tukasema. Kwingineko, ndugu zanguni, nahisi kama vile Marekani anajitekenya alafu acheki. Yaani inabidi ukijitekenya pia na wewe ucheke sasa. Eti Scott Bessent anashangaa kwa nini mafuta yamepanda bei. Mafuta yalicheza baada ya Trump kutangaza ile D-Day yake na Iran, yakafika $94 pipa la mafuta machafu, crude oil. Eti waziri wa hazina anashangaa, eti nashangaa kwa nini mafuta yamepanda bei. Unashangaa? Hebu ondokeni pale Mashariki ya Kati na hiyo blockade yenu, kama mafuta hayajashuka mpaka bei ya kawaida ilikuwa dola ngapi? Dola 60, dola ngapi? Sijui mnajua wenyewe wenyewe mnafuatilia mafuta, bei ya mafuta. Mwezi wa kwanza mwaka huu mafuta yalikuwa dola 60 mpaka 65 hapo kabla ya vita. Kwa hiyo huyu waziri wa fedha, waziri wa hazina, sijui wanaita waziri wa fedha, anayeshangaa eti mafuta yanapandaje bei ghafla ghafla wakati vita imesimama. Vita imesimama sawa, lakini mmetangaza nini? Nikusomea maelezo ya huyu jamaa, anajizima data, mimi naamini. Treasury Secretary Bessent says that he has no idea why the oil jumped to $94 oil. $94.
Today we saw a sudden increase in oil prices which I really don't understand reason for. Yaani unashangaa kwa nini mafuta yamepanda. Hebu ondokeni pale Mashariki ya Kati muone kama mafuta hayajarudi bei ya Januari. Unajua Marekani hii ndio taifa lenye machizi kuliko taifa lingine. Nyinyi hamjui. Bunduki bei rahisi kuliko ugali. Yaani kuna vitu ndugu zanguni mwe mnafuatilia. Katika nimeshawaambia dunia ya leo usisubirie BBC na CNN ya kuchujia habari. Uko kwenye ma TikTok na ma Instagram kuna unedited, yani kuna video ambazo mtu anazishoot hata kuedit hajui, anai-upload hivyo hivyo. Ilibidi mpaka mtandao uanze kupambana, oh hii ni hatari, kama unataka kuangalia anaangalia kwa madhara utakayopata mwenyewe. Kuna zile video unakuta ina alama ya hatari kabisa, nyingi za huko Marekani. Tanzania nimewaambia tufuatilie mabadiliko ya duniani tukijiandaa kufanya mabadiliko ya kwetu. Tusipofuata ya duniani, tukasikiliza hizi demokrasia ya kuandamana, uhuru wa kuabudu, huku watu wanagawana nchi, huyu wa Moravian, huyu wa KKT, huyu wa BAKWATA Teki. Yaani watu wanagawana hii nchi like mimi niko kwenye real estate kuanzia nitoke shuleni. Kwa hiyo naongea vitu ninavyovijua vingi sana. Sasa kizuri sasa hivi password zinaanza kutoka moja moja, kwa hiyo unapata ushahidi. Kwa hiyo tufuatilie hawa, wakija kutulia wanaigawana Afrika vizuri kabisa, na discussion mbalimbali zinaendelea kwa wazungu namna watakavyogawana Afrika hawa wanne, hawa wanne, Marekani, Urusi, China, IRAN. Achana na Ulaya. Ulaya wajitambue hata jinsia gani wewe. Watu hawajiamini kwamba wanaweza kujilinda wenyewe. Eh? Yule ambaye wanamwamini atawalinda anataka kipande cha ardhi ndani ya bara lao. Kwa hiyo Ulaya achana nao kabisa. Hao walio hapa Kenya hawa kina Ufaransa hao na Uingereza hao achana nao. Sisi tujitambue kwanza. Tujue tunakitaka kitu gani kwenye katiba mpya. Tuue hizi demokrasia za kuabudu huku watu wanagawana ardhi yetu katika jina la sijui nisemeje wa Tanzania. Kwa hiyo kinachoendelea duniani ndicho hicho. Marekani ameambiwa na China anajiongelesha kwa alichokitangaza. Sasa hapo litakuja swali. Utaniuliza swali, je, Marekani kama shetani mkuu mwenye uzuri wote wa dunia hii hana bado vitu vya kumpa China ili China amwachie IRAN? Kumbuka ukubwa ni kuto kucompromise. Yaani ukubwa ni kulazimisha unachokitaka wewe, na China naamini anakijua. Na juhudi zote za Marekani ni kuizima China. Kwa hiyo kwa haraka haraka mimi kama mimi sioni kama China anaweza akakubaliana na Marekani kwenye kuinyonga IRAN. Kwa nini? Kwanza China anapambana kusimika ufalme wake bila kucompromise na mtu, bila kuelewana na mtu. Hicho anakitafuta kwa ku. Kuna mtu aliniandikia comment nzuri sana akaniambia Marekani amemnyang'anya China Venezuela, Marekani amemnyang'anya China Panama, mfereji wa Panama. Kwa hiyo hakuna njia China atakubaliana na ujinga wowote ambao Marekani atauleta dhidi ya IRAN. Ndugu yangu nashukuru sana, umeniongezea maarifa mengi, umeniongezea vitu vikubwa sana. Ni kweli kabisa. Ukiangalia tendency ya namna Marekani amepambana kuzima ukuaji wa China, masuala ya tariff kwenye kodi, masuala ya electronic chips, yani viko vitu vingi hata vingine wajinga wajinga wengi hawavijui naamini, ambavyo Marekani amepambana kuvitumia kama silaha kuzima ukuaji wa China na amefeli. Sidhani kama Marekani sidhani kama China ataitoa sadaka IRAN ili kumridhisha Marekani kwa ambacho atakachoahidiwa na Marekani. Kwa hiyo update ndio hizo kwamba kati ya mataifa yote duniani taifa moja tu ndio limemjibu Marekani. Kumbuka Trump hakuitaja China, Trump hakuitaja nchi yoyote, lakini inajulikana alilenga China. Kwa China kwa sababu wanajiamini, wakaja wazi wakamjibu kumwambia, oya, hicho ulichokitangaza unajiongelesha, sisi tunaendeleza biashara na IRAN. Hivyo mimi naweza nikatafsiri hivyo, kwa sababu kwa nini hata Urusi asimjibu Marekani? Kwa nini hata India asimjibu Marekani? Kwa nini hata Ulaya ndo kabisa hawajitambui hata jinsia gani wale? Kwa hiyo mwanaume pekee aliyemjibu Marekani ni China. Kipindi cha vita baridi, Soviet ndo alijitoa mhanga kukataa ubabe wa Marekani kuitawala dunia. Sasa Naona hiyo nguvu imehamia kwa China. Yeah. Hata Wamarekani wenyewe wanajua kabisa adui yao wa kweli kiuchumi ni China. Kwa hiyo update ndio hizo kwamba China ameshajibu. Hakubaliani na Marekani kwa alichokitangaza dhidi ya Iran. Kwingineko ndio hicho, Wamarekani wanajitoa ufahamu, hawajui kwa nini mafuta yamepanda bei. Kiongozi mkubwa wa nchi kabisa anakuja anasema nashangaa kwa nini bei ya mafuta imepanda. Tokeni Mashariki ya Kati kama mafuta hayajashuka bei. Watanzania sisi tunaojiandaa na katiba mpya, viko vitu vingi vinatengenezwa kutudistract, kutufanya kama mandondocha. Miaka 30 ya Bongo Flava, hiyo ni michezo tu ya kutufanya tusijue ni kitu gani tunatakiwa tujiandae nacho. Tuwe makini, tujifunze kwa China, tujifunze kwa Wakenya, tujifunze kwa Marekani, ni kitu gani tunachokitafuta. Ardhi na vyote vijazavyo, mali ya Watanzania. Tukishapata ardhi, tutakuwa ni madikteta wa sera zote unazozijua wewe. Ardhi yetu itamilikiwa kwenye jumuiya inayoitwa Jeshi la Kujenga Taifa. Tuelimike, tusiwe wasomi.